Ya marehemu mwenda zake kiongozwa na mama mjane, Mama Beth Malulu Injendi, wakazi wa Malava na wana Kakamega wote. Leo tumekuja hapa kuleta pole zetu kwa familia na kuambia wana Malava na wana Kakamega ya kwamba Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa mbunge wetu wa hapa, na yeye alikuwa mbunge ambaye anapenda amani. Na matanga hii ambayo tumeandaa sisi kama wana Kakamega wote, nataka kuambia wageni wote ambao wanakuja hapa waje wawe huru, kwa sababu hali ya usalama iko sawa, na hii matanga itakuwa bila fujo yoyote. Kama kaunti Kakamega, sisi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha matanga haya tumeandaa, ikiwa matanga ambayo ni matanga ya kiongozi, kwa sababu Mheshimiwa Malulu amekuwa mbunge wa hapa, he was now a third timer, na hiyo inamaanisha kwamba hii ni matanga kubwa sana. Tutakuwa na wageni wengi kutoka kwa serikali kuu, kutoka tabaka mbalimbali wakikuja hapa. Nataka kuomba watu wangu wa Malava na watu wa Kakamega mkaribishe wageni vizuri, ili tuweze kuomboleza matanga haya. Na mimi kama gavana tunajitolea kuhakikisha kwamba kutoka siku ya Jumatatu tangu mheshimiwa age hadi tarehe 4 tutasimamia matanga haya. Haya ni matanga yetu. Najua matanga ya Waluhya lazima watu wakule. Tumeongea na familia, tutasimamia kila kitu katika boma hili before tarehe 4, kwa sababu itakuwa ni siku ya mazishi ambayo pia tutakuwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto atakuwa hapa siku ya Jumanne ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa 3, ambapo tutakuwa tunaandaa mazishi ya mheshimiwa wetu. So wito wangu kwa wana Kakamega, wana Malava ni kwamba matanga haya tuwe watu ambao wako na subira. Matanga haya tuendeshe kwa njia ya amani, because Mheshimiwa Malulu was a very peaceful man and will not want the family to be stressed na kelele za waheshimiwa. So waheshimiwa wote ambao wanakuja hapa mkuje kwa amani, in a respectable manner. Tumekubaliana na familia ya kwamba hakuna siasa itapigwa katika boma hili. We don't want politicians to take advantage ya matanga haya. Kwa hivyo mimi nawasihi nyinyi wote tukiwa watulivu. Njikonyo mdarola Mungu mnaona lile tawe. Najua familia hii imepigwa pia na kupoteza ndugu wetu, ndugu ya mheshimiwa ambaye anaitwa Samuel Injendi, na pia nachukua fursa hii kuleta pole zetu. Ndio jana tulikuwa na harambee ambayo tulishiriki mazishi ya ndugu wetu Samuel, ni siku ya Jumamosi. So nakaribisha pia wana Malava tumalize mazishi ya ndugu Samuel Malulu ili tuweze kujiandaa siku ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa 3 wa mazishi ya Mheshimiwa Malulu.
Watoto wa Injendi wawili, Samuel na Moses Malulu Injendi. Naomba tu Mungu azidi kutupanguza na mkono wake mtakatifu avute machozi, ingawaje ni ngumu, lakini tunaita Mungu ashuke katika hii jamii na hata wale wote ambao wamefiliwa. Namshukuru gavana wetu yote ambaye ametenda. Tunakushukuru gavana, tumekuona tukajua baba yetu ameingia na tutashiba. Umetufanyia mambo ya ajabu, na acha tu Mungu mwenyewe akuelekeze na akufungulie mali unaona ni pagumu. Asanteni waombolezaji wote kwa kusimama na hii jamii. Nimeona hakika upendo ambao mmekuwa nao na Mheshimiwa Moses Malulu Injendi. Moses Malulu Injendi amekuwa mtu wa amani, mtu wa upendo, hapendi vita. Amekuwa akisimama na wajane, wale ambao hawajiwezi, lakini wakati wake Mungu amesema ampumzishe kwa amani. Naomba tu Mungu azidi kumpumzisha kwa amani, pamoja tukiomba pamoja na watoto wake, Ryan ako Nairobi, Malvin tuko na yeye, Arnold ako Nairobi, Adrian ako Nairobi. Tunaomba tu na tunawashukuru vile mmesimama na mwana wa Mirembe. Katika jina la Yesu, mimi nasema tu mbarikiwe na mzidi kutushikilia.
Tunaomboleza, tumepoteza, lakini kupitia kwa mkono wa gavana tunasema shukran na tunasema watu wa Malava, sisi ni watu wa amani. Nataka hii matanga ya mheshimiwa mbunge ikuwe matanga ya amani. Tutasimama na kila mtu akuja aomboleze na familia kwa njia ya usalama, na sisi kama waheshimiwa tunasema tutaendelea kusimama na hii familia mpaka wakati wa mwisho. Saa hii si wakati wa kuleta mchezo ama kuanza kuleta siasa wakati tumepoteza mheshimiwa ambaye tulikuwa tunampenda. Gavana ametuhakikisha kama watu wa Malava atasimama na sisi. Wacha tumwombee aweze kusimama na watu wa Malava.